Ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana. Itakuwaje Messi achukue mpira wa jana?
Inawezekana.
Ya Cristiano ndio angepasha beba ile.
Pumbavu.
Oyo.
Jackson.
Anaitwa Amu. Anaitwa Amu.
Michael Jackson.
Maluta. Mangobo.
Jackson. Leo napendeza.
Mimi ndio inakuwaka shitairi yangu na hii mwaka nitabalumiza. Unaona
Mtoto huyo.
Hii mwaka ni yangu.
Waga akichezaga hivi, mimi nabaki na pepea. Na mpepea.
Uko naona? Mama.
Habari zenu?
Salama.
Hamjambo.
Jambo.
Mimi ni mgeni katika huu mtaa.
Wewe nakujua wewe unaikalaka mtelefoni. Votre correspondant n'est pas disponible.
Nilikuwa naomba mnielekeze kwa una Sugu.
Sugu.
Toka kwa kweli.
Kama wakupeleke kwa Sugu na huyo Sugu ni nani yako?
Sugu kakaangu.
Sugu tunayemjua sisi.
Basi kama Sugu ni kaka yako ungegeuka kidogo tu tuangalie nani ete bene bene kama Sugu ni kaka yako. Huko na wacha tutamanyana muna bene.
Yaani we
Ngamwa ikana. Unani ufanye nani randi? Na kwa masa cha kosi tomone. Kweli Sugu ni kaka yako. Randi.
toto.
Oyaka.
Jamani nishindikize.
Tunampeleka sisi.
Dada sio tuko tunakupeleka.
Nipelekeni jamani.
Na yuko kwa Sugu mie inde tuko na mume.
Tunampeleka.
Chukua begi pumbavu.
Ulikuwa ulishachoka
Sana.
Haya nipake huko.
Bati bana akajipendekeza kweli.
Nendeni mkasugike huko.
Mnamuyua Sugu mzuri baba. La sava.
Toto amekaa.
Atakuwa wangu.
Huyu mtoto ni sawa.
Manake kwanja ataanja kuwa wangu. Si unaona mimi ndio na kaka mzuri munani muhimu taa yote.
Nyie kama begi na washinda mnasema.
Haita tushintani.
Kumbe huko ndo kunakaa.
Kabisa mwanangu.
Sasa kaka, hivi vibangi utaviacha lini kakaangu?
Huu ndo baba ndo mama pana patawezi sangu.
Sio hivyo kaka, sio hivyo. Mtaa mzima wanakuogopa we mtu huyu kwa sababu ya vibange vyako hivyo. Wewe ni mvulana mzuri sana. Ukiacha hizo bangi utakuwa mvulana bora kabisa katika kijiji.
Kwa nitapata demu.
Utampata wapi? Wapi? Yule mwenyewe atakuwa ameenezi akili kiukweli.
Wewe dadangu mwenyewe mzuri, lazima utanishobokea na mimi mtu wangu.
Wataweza kanishobokea mimi kwa uzuri wangu kwa sababu nimejiheshimu. Sasa wewe na vibangi vyako vyote vile, hata sehemu ya kuogea unashindwa kutengeneza.
Simi. Wewe sina mikono sister bwana, acha kunisumbua mimi. Unanipiga piga kelele kitu gani bwana?
Kwa ile pale kazi yangu mimi eti.
Mie Samboy bwana, utanipenda utanishobokea tu.
La, kaka. Oh.
Bwana, jana hiyo. Unaona jana nilivyokuwa nakatiza kwenye mtaa, sikakutana na Eva. Alichokisema kuwa ananipenda, nahitaji mimi wake.
Wewe acha mambo yako. Ule lazima uko kwangu mimi. Kwa sababu jana njiani alikuwa anatembea na nchegua na mpa mahaba nini kila kitu, lazima kwa kwangu mimi huyu.
Kwanja mumwe bote venye muko hapa. Muko bapumbafu hamuna akili ya kuenea.
Juu itawezekana namuna gani tu Eva anje kuwapenda mweye anyache mie. Amu kunaona kama mi njo Msamu wa hii mtaa yote hapa. Mwangalie kwa mutangolo la sura ya swaka.
Sorry.
Ni sura gani?
Son.
Sorry mashabiki.
Sasa niulize kwanza, demo wapi huyo kwanza ambao mnaongelea hapa?
Niko busy.
Demo gani mnaongelea hapa?
Kwa hiyo mjui ule demu lazima ni wa kwangu mimi. Dada yake Sugu.
Wehamu. Iweje unathamini kuishi kwenye kisima cha kambale wakati kwanza hauna uterezi? Ule lazima atakuwa ni wangu mimi.
Dada yake Sugu ndio mnamzungumzia hapa. Hehe. Mngejua makali ya kakake. Hehe, hamngelijua.
Ah, wewe naomba nisikie, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mimi nakwenda kabisa.
Pumbavu wewe. Ule lazima
Unaongea sababu gani?
Kama kufa poa.
tatupenda.
Siku zote enzi ufia kwenye kidonda.
Eh.
Ina maana dada yake Sugu ambaye alikuwa mjini amekuja.
We mweu nini?
Eh.
Unauliza rangi ya maziwa.
Baba, msamani kwanza kidogo.
Nenda huko. Nenda kwako Jackson wewe.
Na Yesu gwaisha kuwa Mungu mwenye mko naogopa.
We Jackson nisikiwe.
Sipo.
Jackson au Jackson wako na superstar kijijini usiniletei. Ule lazima kwa kwangu mimi kwa sababu mimi lazima ni wewe wa kwake.
Okay. Usiona se niko na kuikalia chini ase sina mlomo. Epu nitakuya kukubomolaka siku moja. Na ule lusuku luno obomolaka. Na okomba kika kweli.
Samani, samani. Maswala ya kupigana.
Saa yenye nitankamulaka njo yenye atajua kama mimi nakuwaka nani.
Hapana, hapana, hapana.
Jackson.
Maswala ya kupigana hapa hatutaki. Tuongelee swala Wewe unataka kupigana kwa sababu ya demu?
Alijui huyu we kidogo na kidogo kupigana. Alijui.
Pia anapaswa kuwa wa kwangu. Angalia mimi njo mwenye nakuwaka na sura ya kuonekana mvuto na baraka kuwashinda. Na njo tamaa yenye mko naniona, mko napenda sasa.
Eta na sura ya kuonekana sura gani?
Toto, eh? Vipi?
Safi.
Za wapi?
Naishi hapo sokoni mara moja.
Oh, mbona wewe ndio unakuja kutafuta hapa?
Okay, ongea nakusikiliza.
Ah, naitwa Mangobo. Mimi ndo superstar wa mtaa wote. Ah, sitaongea mengi kama shetani ila nilikuwa nataka tuwe pamoja. Yaani nakupenda vile, eh?
Unanipenda mimi?
Yeah.
Hivi wewe umeogopa kakangu?
Kakako nani? Sugu.
Huyo huyo.
Huyu Sugu nayemjua mimi Sugu, mimi nimuogope Sugu. Sugu mwenyewe ananiogopa mimi. Alafu mimi nimuogope wa nini?
Ha?
Mtu mdogo sana ule, eh? Mimi siwezi nikamwogopa Sugu. Sugu mwenyewe ananiogopa, alafu mimi nimuogope wa nini? Hata angekuwa hapa mimi ningemwambia Sugu mimi sikuogopi.
Karibu kaka. Si umesema ni Kisanyi? Unaogopa nini? Kaka, utaua. Utaua kaka.
Sorry mashabiki. Niko busy.
Mwalimu aliniambiaga hivi, ndio najifunza kukimbia siku zote.
Akasema sufuri.
Akasema kama sifuri kuongeza sifuri sufuria.
Unajua nini Eva? Mwa hii yote eneo, hii yote nta yote minjo nakalaka garso bombo. Manake hawezi ona garso mwenye kwa saa mie bananitaka Jackson. Na nilikuya ona c'est pourquoi il faut nikusimamishe saa vile demu mwenye uliingia mukari.
Ah, usiniguse. Sogea kule. Kama unataka kuongea pana kunigusa.
Ah, sikuguse vipi Eva? Eh? Usiniguse. Mimi niko nasema vyenye vilinileta. Donc huko unanifuata, angalia kwa vitu hivi. Cheki mapoze, imapoze mama. Umuchangama. Sasa vyenye vilinileta nakupenda. Eva nakupenda manake kichwa ku pa.
Unamaliza? Nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kuniona njiani na kunisimamisha, kuniambia mambo yako ya upuuzi kama hayo.
Ha?
Sawa? Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji.
Unakuwa unashusha sauti kidogo, eh? Si unajua kama ni nambo. Sawa. Lakini kumbuka aseme mimi ndio mwenye nakupenda na niko na besoin tukue pamoja.
Sikupendi.
Ha?
Sikupendi.
Manake ni yote mapozi hivi unashindwa kunipenda. Na utaona garso mwenye atakupatia hivi yote saa vile mimi. Ha?
Sikupendi.
Unanipenda.
Sikupendi.
Wangonde. Lolelo ondi lwanjakae. Ibyo kyo ya bibi. Ibyo kyo ya bibyo.
Yo!
Aisha nipenda.
Wapi? Wapi? Umegonga mwamba. Wala umegonga mwamba.
Manake mlikuwa mnaikala kwanja kunichungulia gesi niko natongoza kisa mwe mnaanja andika. Mlikuwa na kopie. Mko na kopie na alisema Aisha nipenda.
Yo! Ah! Wapi?
Aisha nipenda.
Umegonga mwamba.
I'm sorry mashabiki.
Niko bize.
I'm sorry mashabiki.
Unakula hapo. Wapi?
Mwanje jeshimia mwisha kwa watu wazima.
Wapi? Ah!
Mwanje jeshimia mwisha kwa watu wazima.
Jackson umetoa.
Nasira yenyu mwe. Na fyoto fyoto.
I'm sorry mashabiki. I'm sorry mashabiki. Kuladoli, kuladoli tu. Ah, Bwana Isa. Vipi?
Jamani.
Mambo yanaendaje bwana?
Nzuri.
Ah?
Na mnaenda wapi jamani?
Sasa tunapita pita tu. Sasa huu mguu huu unaenda kumuona Bwana Jackson.
Ah?
Unaenda kumuona Bwana Jackson.
Mambo yake.
Bwana Jackson.
Mambo yake haya.
Mzee wa niko busy.
Niko busy. Eh? Ndio sijui kama tuambatana sijui.
Mie juu kwa siku mingi simuoni. Tunaenda mimi na hapo tunaenda angalie. Sio unasema.
Mimi sina muda wa kwenda. Ngo nye mimi niko naenda nyumbani.
Oh, bwana wewe. Lakini tungeenda wote tumuone Bwana Jackson. Unajua siku nyingi.
Basi kama muonelewa tumuone. Wacha twende.
Sisi tunaenda.
Sawa, pamoja.
Bwana wewe. Ah, basi sisi unavaa miwani nyekundu.
Tunaondoka.
Unaona watu wote wanavaa
Kwaheri man.
Baadaye.
Bwana wewe Spimbo.
Note nishimo chuku mama. Dada.
Abe.
Ya, ewa. Hoina bilebwa batano. Mtu analetaka chakula mapema banduku. Eh?
Kati nimeshawivisha.
Ulisha fyofyoto inote nishimo chuku kwa. Ah, njala mpaka hivi.
Kaka nawivisha kuleta chakula kaka.
Hata yo njala inu ya chieta eh. Shanja sikia mubaya na anja sikia foda nzere. Ah, kuleta chakula inakuwa na seremoni.
Kaka si chakula hii, karibu kaka.
Kaka si fyofyoto hii kaka, karibu fyoto.
Na maji haya.
Na maji fyoto.
Karibu kaka.
Huku naona gisu na nisonde kaka. Huku naona koma gisu na nisonde kaka vyakula. Minjo mwenye nakalaka kusondekaka vyakula kuna ntiaka hivi.
Kaka na msasa ambao niliuandalia ndio unasema eti nasondeka chakula.
Na umsosi wenye uli mfyoto fyoto. Ngine na ndio mwenye nachunga kwa watu waanze kula.
Odi.
Karibu.
Jackson yupo?
Yupo.
Eh? We mpaka useme niko.
Wow.
Jackson.
Bwana Jackson, Michael. Wewe hatari. Bwana Michael hatari. Hatari bwana.
Jackson wewe.
Ni mama Samia hapa.
Pole pole pole.
Siko nalia aseme ni mapenje mbesi.
Umekataliwa ndio maana nakwambia pole.
Niko nalia njaa.
Pole, pole jamani.
Kwa heri jamani, kwa heri.
Mchunge kwanja kiloko. Mchunge kwanja kiloko. Dada, leta kaina bike mwe mnyumba.
Abe.
Ah. Nataka kumfunza mashairi ambayo atamwambia nani yule. Eba.
Nilete mai kwanja ninawe. Leta mai iko huko.
Pole. Nakwambia acha kulia. Wanawake ndio hivyo.
Nitakia tena kesho eh? Takuja kesho hapa.
Sawa kaka.
Mchunge kwanja kidogo. Okay. Dada ikala pale.
Na kaka.
Ikala pale dada. Aya. Anja kunyambia moya baadi ingine. Uliuza maharagi ya ngapi?
Niliuza maharage 1000.
Ah, ama kweli Jackson mtu mwema.
Maharagi ya 1000 francs.
Unataka kutuongeza chakula tena? Jackson mtu mwema sana.
Uliuza chumvi ya ngapi?
Ya 200 kaka.
Ni vitu vyenye vyote.
Tulia Jackson, tulia.
Uliuza chumvi ya desa.
Eh.
Chumvi desa. Uliuza mafuta ya ngapi?
Ya 300.
Uliuza mafuta ya 300 eh? Mafuta
Umetumia gharama kubwa sana.
Pole.
300. Gharama eh. Natumia gharama pani tenza. Gharama kwe. Mai ulishota ya bure ama mai ulilipia?
Kwani hapa Baraka unaonaka kuna kwaga maji ya bure?
Mai yote inakuwa faranga ngapi?
Ni ya hela tu kaka. 1000.
1000.
Eh.
Matunguru ilikuwa ya ngapi?
Ya 100.
Matunguru ya 100.
Mani, sio mbaya hiyo.
Uliuza mkala, uliuza makala.
Kipande kinauzikanaga 2000 kaka.
Kipando likiuza 1000.
2000 kabisa.
Banduku kama mtu mwenye angalia hamu. Hamu usiniguse hamu, hapa ni ngoma hakika Mungu. Kama mtu anakula kwa hoteli anafanya nini?
Analipaga,
Kabisa.
Analipaka.
analipa kabisa kiroho safi kwa wema wake.
Analipaka kiroho safi.
Eh bana, kiroho safi.
Na anapewa kwa nini?
Fakti.
Fatire. Hii ndio chakula yenye mlikula. Tafadhali munipe faranga ya hivi vyenye mlikula. Mchele uliuza nilikuwa nisha sababu mchele.
Na kitunguu kaka.
Na vitunguu vyote. Mchele
Nilinunua vyote.
ngapi mchele?
Kigozi kinauzikana 1200.
1200. Chunga kidogo.
Kweli.
Acha chunga kidogo. Ikala pa. Naenda funga mlango. Nipatie kufuli. Nafunga mlango. Anje tu kuya kwa watu. Unakuya kwa watu tu hivi hivi fyaka. Sitakuwa niitika ile dezo.
Lakini
Unakuya kwa watu juu kuya kula. Nasema hivi. Bana. Bwana, hii ndio faktiri ya vyakula vyenye mlikula kwangu. Munipatie faranga ile faktiri.
alipika nani chakula hiki? Kitamu.
Nimobela beno pa nimone temiza. Munipatie faranga hii nani?
Hatuna hela ndugu yangu, hatuna hela.
Kaka.
Kama muna hela nimesili na nza.
Kaka. Kwani wewe ulinyonyesha gani marafiki zako?
Ah bwana, masuala ya kupatana.
Marafiki kuvingine, marafiki kuchakula.
Ndio unataka kuwalipisha chakula kaka?
Nilikuwa siyakula.
Kwani mtu mbaya hivyo?
Tusemee bwana, tusemee, mwambie mimi shemeji yake.
Nilikuwa siyakula.
Kaka, marafiki zako wapendwa kwenye upo wewe.
Mimi ningali mgeni, mimi sijajua habari ya kwenyu kama
Ningali naanza.
Ndio unaanza kusema tu walipisha chakula kaka?
kwa mtu wanakulipisha.
Mwambie mimi shemeji yake
Ningali naanza ndio bakuya.
Wewe mtu ni wa ajabu kabisa kaka.
wewe. Mwambie mimi shemeji yake bwana.
Waachie. Kaka wasamee kaka. Kaka uko na roho mbaya kaka, tuachie.
Ningali naanza. Ningali naanza. Beba.
Mwambie mimi shemeji yake bwana.
Kaka. Mimi siwezi kuchukua vitu vya hivi vya zurumati kabisa mimi.
Bwana.
Kaka.
Bako nakuya kula unawaza ni nani?
Bwana.
Hii ni hoteli. Na hotelini kama ukukula banalipaka.
Kaka we.
Bwana. Mwambie mimi shemeji yake.
Fyoto. Pumbafu obembesile.
Kaka we, siwachie, warumie kaka.
Mie ningali mgeni.
Kuya hapa.
Mie ningali mgeni, nganafika.
Ngali mufyoto.
Mwambie mimi shemeji yake bwana.
Nilikuya jana. Mie nilikuya jana. Mimi angalia, mimi ningali nafika mie.
Muko nakuya kula vyakula yangu.
Bwana.
Mimi sio kula, mnaweza kula. Nakuya kula chakula yangu kamata.
Mwambie mimi shemeji yake.
Simu myomba aliniuzia hivi.
Nitakufanyia nini kaka?
Chakula yangu. Mnaikula gratuitement.
Kuzaliwa na kaka wa hivi mimi nitatoroka.
Chakula yangu hamwezi kula gratuitement. Vura vilatu.
Nitaenda mimi, siwezi kuikaa wa mtu hapa.
Vura vilatu.
Bwana.
Vura vilatu. Fyoto.
Mimi nasema
Jamani, si ndugu zako.
Michael, si mimi mgeni. Mimi ngali mgeni hapa nikia jana, lakini unanifanya hivi kabisa. Oh no.
Mimi nilikuwa siyakula. Nilikuwa kula mapema na mimi siyakula. 1 2 3. Fiu, umatwe mwanendo pango. Toka mu lupango yangu.
Ah, Michael.
Lakini tutendaje sasa?
Mimi kwanza ni mutani Mungu mkatania tu hapa.
Mutoke mu lupango yangu.
Haiko mutani kumbe.
Toka. Haiko fioto. Nkununa miko batania. Ukikula chakula yangu kisa niwatie.
Sasa kaka, wewe uliniambiaga eti na rafiki zako hapo.
Marafiki, wazata bale marafiki.
Sasa we mtu unawafanyia rafiki zako hivi, mke wako?
Mke wangu ni kupiga.
Sara. Karibu sana.
Shoga yangu Eva.
Jamani Sara. Niambie.
Nikwambia nini shoga yangu? Ulivyotuacha ndo kama hivi vitu nilivyo.
Jamani. Haya mwenzangu maji haya.
Asante.
Sara. My Sara. Yaani ulivyoniona smart hivi nilikuwa najiandaa kuja nyumbani kwenu. Kwa bahati nzuri umekuja.
Mimi nimewahi. Kwa hiyo mioyo zetu zinatembea pamoja.
Hapo sasa.
Nipe siri mafanikio yako shoga yangu, mambo umependeza.
We.
Ewe nipe siri ya mafanikio yako.
Sina mafanikio ni kama hivi tunavyoniona shoga yangu.
Na kuona umependeza.
Ila nina news.
Hapo hapo na ndio maana mimi huwa nakupenda. Ulivyokuwa tu mjini nilikuwa nakumisi kila dakika, nilikuwa nasema Mungu wangu atakuja lini huyu? Niwe napata ubuyu.
Eti.
Umewacha tena uendelee.
Sasa habari ni kama hii shoga yangu. Mjini huko nilipokuwa nakaa nimeona wavulana waliopanda wakapandika.
Wow.
Ila kwa bahati mbaya sijampenda hata huyo mmoja.
Sasa kwa nini?
Sijui, lakini nilivyofika hapa kijijini kwetu mwenzangu, nimetokea kumpenda mvulana mmoja hivi.
Hapo hapo ndio maana nakwambiaje?
Ni handsome kwangu.
Kila mlamba ngoma huvutia kwake. Umevutia hapa hapa ndio ulipopenda upate kijana. Mjini kwetu
Kijana mmoja yuko hapa, sona upande wa pili hapa unapovuka hivi tu kidogo. Anaitwa nani? Kaluta.
nini?
Kaluta.
Nilifikiri labda unaweza ukaniambia yani kuna hesabu gani aliyopatikana hapa? Yaani katika mtaa mzima umezunguka vijana wote waliokuwa hapa, mahandsome waliopanda hewani, masharubaro waliopo. Unaweza ukapenda kijana kama yule zezeta, asiyejielewa. Kijana ambao vijana wenzetu wanamdharau, si mavazi, si kwa kuongea.
Sara. Sara. Kumbuka mapenzi hayachagui Sara, sawa? Yule ndio nimetokea kumpenda mimi. Kwa hiyo kama umekuja hapa nimekupatia taarifa kama hizi, wewe ni rafiki yangu, najua utanishauria, sio kumponda. Mimi nampenda sana Kaluta.
Basi shoga yangu, mimi na wewe kweli ni mashoga. Lakini kama umempenda, mimi sina budi. Ni tu nikubali kwa sababu kupenda roho kula nyama mbichi, umependa mwenyewe.
Kweli.
Ila swali, kaka yako je?
Kaka nani Sugu huyo?
Namweka.
Kwani Sugu ndo atanioa? Sugu hatanioa. Sugu ni mwanaume, ni kaka yangu. Sawa? Na mimi nitakiwa nitafute mwanaume ambaye atanioa.
Haya, kumbuka wewe Kaluta jiwezi.
Atajiweza kwangu.
Eti? Basi sawa. Basi usindikize shoga yangu, mimi naondoka.
Unataka kuondoka? Haya shoga yangu, subiri nikutoe. Hey. Sara, Sara. Usura nikimbia. Jamani, kwa kudengua. Wewe ujue kama kuna watu ambao wanalia wakae nafasi hawajapata.
Acha nikataza nichukue nafanya vitu ya hivi.
Toka. Ni aje sasa?
Niko bien.
Uko poa? Kaluta. Usio unacheka cheka hivyo kama tahira.
Mimi niko napenda nilie kwanza unidekeze sa mtoto.
Utalia aje sasa? Nani Kaluta?
Uko unanilea kama mtoto.
Sasa wewe basi acha kulia vile. Acha kulia vile Kaluta.
Acha kunifinya finya huku maziwa. Nifinya Maziwa kwa nteke. Nideke kwanza.
Kelele kelele. Kelele, unalialia hivyo kama mtoto mdogo. Nini?
Naona nyinyi mnakuwa mnataka kuchezea akili zangu.
Eva, Eva.
Eh?
Wese iko wapi?
Unaona kuja kuniletea mimi masiala mimi bwana.
Wese iko wapi Eva?
Oya sasa mimi nakuheshimiaga sana mimi.
Nilikwambia mimi.
Mashabiki.
Niko busy.
I'm sorry mashabiki.
Niko busy.
Byalo chetu no achwa pikwa mishito wachwa.
Maana siku hizi Sugu.
Huku nacheza na Sugu. Achwa nyosha ima siku Sugu aisha baka wanaume.
Kwa hiyo alikubaka wewe.
Alibaka mango.
Matusi hayo ndugu yangu.
Inaonekana saa achwa imbwa mishito. I'm sorry mashabiki.
Niko busy.
I'm sorry mnabyalo chaikishile la la lo. I'm sorry
I'm sorry mashabiki.
Niko busy.
I'm sorry mashabiki.
Niko busy.
I'm sorry mashabiki. Niko busy. I'm sorry mashabiki. Bwana, hakuna kitu kinachozidi kuniuma mimi kama hawa mama wa hapa mtaani kwetu. Unaona? Huyu mama anazoea sana kutoa vitu vyetu hapa yani. Ndio kitu kinaniuma sana.
Sisi tunapaswa fanya hapa ni tutengeneze vya kwetu. Tolonde vyetu tubivande ndendende. Manake tuvipigilia hapa kaka kaka kaka. Huku nafuata tukishavipigilia hatutakuwa nashumbuliwa. Na unajua kama bapenda kitu anjikala hapo. Meshi tu watu anshina wanlambukulu.
Au Jackson huyo.
Na gisi vyenye nafanya kama hiha. Mishimo anapunguza. Huku nataka
Wewe babu.
Nilienda ngambo nikakutandere.
Papa Tere.
Yana ya sita wali wana mtu.
Ukiona hamu anakuja hivi basi ujue kuna kitu.
Kabisa.
Huyu tuisaka mbandika avichema. Avichema busutu inakwaka kwenye duikobe bwana.
Unaona madharau?
Haiko madharau kisi huku natembea na afishema busutu akwanza.
Wewe jeshi Jackson.
Tuambie habari.
Naomba dokeza. Tupe ndugu yangu.
Mimi japo kwa mnasema mimi muombee, lakini mimi nitawaambia tu.
Naomba udokeze basi.
Tupe. Mwenzako hapa
Kaluta jamani. Kaluta kajikolea.
Tena yatenga.
Na alipigwa na nani? Sugu. Kama mtu nyumbani kwako kampiga mangumi sijui mpaka jamaa kajikolea mwenyewe.
Usiniambie.
Ama na
Mpaka mua inakuya buchungu.
Hey. Dogo.
Ama naota.
Sasa unacheka nini? Wakati ulipita anakimbia hapo kujiona. Leo ya kwako kesho ya Kaluta. Je, upenda vile vile?
Hata kwanja. Na ni kweli. Wewe na Olive yako unakimbizwa huku na kuyo unakimbizwa na nini? Ati ove. Muku najipendekeza mwalimu niachie mie Jackson.
Wewe. Kiwa Jackson. Ulivyopigwa ile siku. Wewe ulivyopigwa kimaneno.
Nimepigwa kimaneno mimi nilintongozaka. Eti nalo ntongozaka. Mimi kuntongoza aba balikuwa bako nanichungulia bakanja ona. Bako naandika, babi muandika abi nimo ntongoza.
Yaani ulikuwa nakuiga.
Bako naiga
ya I'm sorry mashabiki.
Niko busy.
I'm sorry mashabiki. Niko busy. I'm sorry mashabiki.
Wewe mjinga kama huyu mwenzako hapo.
Ya kwangu nipe Lakini ya Mnaminya hamtaki hata kuminyua.
Nipo busy ndio kusema nini? Wajinga wote.
Kaluta. Unajua kama nimekuita hapa ni kutokana na yale yaliyotokea nyumbani kwetu juzi. Sawa.
Ndi.
Mimi sijafurahia kabisa kiukweli. Ndio maana nimekuita hapa kusudi nikuombe msamaha. Naomba unisamehe Kaluta.
Kakako ananikimbiza mbaya sana.
Ni kweli.
Mpaka nikakoyola pale vile mimi nguo yote nikatupa. Nikwaza sana. Sipendi vile tena.
Kweli hapana, usiseme kwamba haupendi Kaluta.
Sipendi kabisa.
Ina maana unipendi tena?
Wewe nakupenda lakini kaka yako Sugu simpendi ake kunisugua.
No, mimi sasa ndo nakupenda, ndo maana nikakuita hapa Kaluta, naomba unisikilize.
Mimi nakusamee tu juu ni vile tumeshiku napenda hata tena.
Naomba unipende Kaluta. Sawa. Sasa kuna zawadi ambayo nimekuletea.
Zawadi gani nipatie hayo tu mimi niende kunyumba. Juu naona sasa hivi huku unanikawiza sana.
No, sikukawizi. Uko na mpenzi wako afu unasema kwamba unakaa Kaluta. Mbona siku hizi unabadilika?
Kaka yako ndio kunatuma ninabadilika mimi.
Usibadilike mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Sawa. Sitaki uwe unavaa nguo kama hizi kwa sababu watu wananicheka sana kijijini kwenu hapa. Okay? Sawa. Zawadi ambazo nimekuletea ni hizi hapa. Nilikuwa nimesahau kukuvisha kofia.
Unanipa hii.
Sasa
Kumbe inakinga jua hii.
nakingaga jua.
Iko mzuri.
Kaluta. Na suruali hii hapa.
Suruali kweli ya mzuri. Pantalo hii. Iko ya bien. Ya bien kabisa.
Na cha juu hiki utakuwa unavalia.
Vyote hivi ni vyangu.
Ndiyo Kaluta.
Ya mzuri kabisa. Si avalaka vya hivi mi.
Kweli? Ndo anze kuvaa sasa. Umependa?
Naenda basi.
Hapana Kaluta, bado. Bado kiatu.
Ulete na hii. Nitaenda ivalia tu kunyumba. Na hii.
Si unaona utapendeza sana.
Unipe tu na hiki kyote hivi.
Hapana.
Nipatie tu.
Kaluta.
Naenda basi niende vala.
Twende pamoja, basi utaniacha peke yangu hapa. Twende.
Ji, kumbe hujui.
Kabisa tumemwona dadako Eva na Kaluta hapo porini wanapenda mapenzi.
Mnasemaje nyinyi?
Tumemwona eh.
Wapi?
Tumemwona porini.
Kumanina zenu msinizingue nyie. Mdanganye mnaona mtantambua kama mimi sugu sugu kweli. Wajinga nyie, twendeni huko. Twendeni kudadeki zenu nyie, mtakuja kunisumbua akili yangu. Mr. yuko wapi? Nyie mnataka kusumbua akili yangu kudadeki zenu nyie, mnanijua nyie. Adogo njoo hapo. Dogo haraka wewe. Kata maikalio haya, lala chini. Haraka wewe kudadeki zako mjigo. Wenyewe mnanijua vizuri, nitakuja kuwabaka mimi. Tena siku mnakuwa mnanitania mimi dada yangu namwamini yeye, hawezi kufanya jinga kama huu. Weka sura yako chini, funika mjinga, funika. Kudadeki zenu. Mimi naenda mtu mzima mimi, hiyo bomu dada ukaniletea bomu town. Alafu nyinyi mkitoka hapa kudadeki zenu mnalipuka. Hiyo ni bomu hiyo.
Hapana.
Dadangu ameniwekea pika, kaniletea bomu hii kutoka town, wajinga nyinyi.
Yo! Oh, baba.
Msamani dada. Jambo dada.
Jambo sana.
Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Eva.
Eva. Ya, na mimi naitwa Hussein.
Okay.
Kikweli dada, wewe mrembo sana katika mtaa huu. Simuoni binti mrembo kama wewe katika mtaa. Na tokea nimekuona mpaka hivi nishatokea kukupenda dadangu.
Uwe pamoja na mimi?
Naam.
Unanipenda?
Ya.
Kabisa?
Tena bila shida.
Okay. Naomba nitafutie Kaluta.
Kaluta?
Kaluta ndiyo. Ukimpata Kaluta, basi utakuwa umepata jibu.
Kaluta zote ya mtaani.
Eva.
Na ndio amefika.
Eva, nishafika kwenu kila kutafuta.
Kweli Kaluta?
Huyu niko namjua huyu.
Ona mtu.
Alikuwa na nyamba mpori huyu.
Ah, mambo gani hayo Kaluta?
Mpori?
Huyu ananyambaka mpori.
Sasa Kaluta, huyu hapa anasema kwamba ananipenda.
Huyu?
Nikaa nimemwambia hivi sasa nikampatia jibu kabla sijakuona. Kwa hivi nimekuona, naomba umjibu Kaluta.
Huyu nimekwambia nimkutaka mpori akanipatia nafasi ya kunyamba. Kumbe na wewe uende tu umpende juu na mimi alinipatia nafasi na kupatia na wewe.
Kwa hiyo Kaluta unanisaliti eti?
Si wewe uliniuliza? Yeye mimi nakupenda wewe. Sasa mimi nakupatia huyu.
Kwani mpenzi wako?
Ndiyo huyu mpenzi wangu.
Huyu zezeta.
Sio zezeta, mimi nampenda pia.
Sisi zeta wewe mwenyewe uko nakia hapa kusolicite. Toka wende.
Ama kweli mapenzi kipofu hata kusaidia nini?
Toka wewe yo. Toka kule. Oh, kinakataliwa.
Twende, achana naye.
Utanipenda mie? Toka wewe.
Nimempata muungwana naye nijali mie. Nimempata muungwana naye nijali mie.
Eva. Uko naimba.
Kaluta.
Ai.
Sawa. Vipi hali?
Sawa sawa.
Kwema?
Sugu iko hapa.
Hayupo.
Haiko hapa.
Niambie.
Nilikukumbuka leo nikasema nikikutembelea.
Kweli? Karibu sana.
Nilikuletea zawadi.
Ah, sawa.
Funga macho nikupatie zawadi. Wow.
Oh, Kaluta kwa utani. Pipi. Okay.
Leo napendeza.
Asante. Nilikuwa nafua, nasikia nachoka. Naomba nimwagie hayo maji huko.
Ha?
Nimwagie hayo maji.
Hii mai. Sema nikumwagie hii mai.
Nimwagie maji nachoka.
Shike basi. Kwa hiari yako kabisa nikumwagie.
Kaluta.
Acha basi nitafanya vyote viona niambie.
Kaluta.
Napendeza.
Kaluta. Kwani nimekwambia nimwagie hivi?
Tumesema mai nikumwagie.
Kwani nikwambia nimwagie hivi?
Wewe peke njoo ulisema se nikumwagie.
Mimi nimekwambia mwagia maji kule, sio kunimwagia mimi hivi unaniroania.
Mimi nilisikia nimwagie maji ndio nikafanya mwendreje. Mimi unapendeza, napendeza kabisa.
Una akili kabisa. Pumbavu.
Nitakuya kesho tena, niko nakuya tena kesho.
Ukitaka usije.
Kesho nitakia kumwaga sasa ya mingi.
Pumbavu. Kaluta mjinga kabisa, mjinga kabisa.
Basi sasa. Roho ngumu kweli. Roho ngumu.
Alafu nasikia mbaya.
Unasikia mbaye nani tu mmoja tu hata kujaa. Mimi kwa nini nijazie?
Kumbe uko na nguvu.
Niko na nguvu anifikiriaje?
Rafiki yangu, niko na habari ya mupya.
Habari gani tena wewe kwa habari na kujua tu sana.
Niko na habari rafiki yangu ya kushangaza, ya kusikitisha, tena ya kufurahisha.
Kushangaza. Habari ipi hiyo? Nipe mchongo.
Si Eva huyu mbona jua?
Eva huyu unajua.
Alikuya akajiuka ye ni fia wa kiana hapa kwa kijiji yetu.
Na gisa na kuaga kutembea kwake tu utafikia udongo utamshika.
Lakini leo ni bisodo.
Sodo gani?
Tuviweke tu mchungu juu visioze.
Ah, warebe.
Eva, ukimwona tu hivi ashakuwa mpole, ishakuwa kila saa ni mate, kila saa ni mate, kila saa ni mate. Na ukiona mtu uko natema mate seke ni nini?
Si mimba. Maki inamaanisha hivi Eva na mimba.
Hiyo hiyo.
Eva huyo.
Tena cha kushangaza, hiyo mimba ni azezeta. Si unamjua? Si Kaluta?
Kaluta au zezeta au Mola na mtume. Mbona tia aibu lakini.
So aibu. Bali mkomesha kwanza. Jua
Mimi nilikuwa fikiria labda itakuwa Jackson.
Jackson.
Kweli mimi nilikuwa fikiria kusudi alikuja moto, nikafika vile gisi Jackson gisi yuko mtoto handsome, nikafika tena kwa Jackson. Kumbe kwa ya ajabu.
Ni visodo tu rafiki yangu.
Mbona ya kuchekesha? Eva katudharaulisha.
Sio kutudharaulisha, wamemkomesha.
Na kweli ndege sina kwa ukiona mtu ajinyanyua mteremshe. Ule Kaluta kumbe na nguvu.
Lakini tulikuwa tunamdharau Kaluta hapa.
Visodo. Ukimwona kisha anapita kila mtu anamdharau.
Amida, naona saa muda inaenda.
Kweli. Na mimi nimeacha chungu kwenye jiko. Twende.
Eva. Eva mtu wa ajabu. Mimi ndio kwa maisha hivi. Acha kwa
Yaani nakupenda vile eh?
Wanipenda mimi?
Yeah.
Hivi wewe muogopi kaka? Sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Ndio hivyo shoga yangu, kilichonileta tu hapa ni ushauri kutoka kwako.
Una ujauzito tena wakaluta. Kaka kwa mwenyewe kama unavyomjua alivyokuwa mkali. Na umechukua ujauzito wa mwanaume asiyejiweza kama Kaluta. Hivyo unaona utafanya nini?
Sio kwamba Kaluta hajiwezi, Kaluta anajiweza, asingejiweza asingenipa ujauzito. Ina maana anajiweza.
Sasa hapa unaona utafanyaje?
Ndio nimekuja kwako unipe ushauri wewe kama rafiki yangu.
Mimi ushauri wangu niweza kushauri kama utoroke hapa uende mjini huko ulikotoka.
Eh?
Utoroke hapa wewe na Kaluta mwende mjini huko ulikotoka. Kwa sababu akikaa hapa au mkikaa hapa wote, kama unavyomjua kakako, si unamjua alivyo Sugu. Anaweza akamsugua na akamuumiza mtoto wa watu. Heri tu mpeleke huko kwa mjini mwende wote. Mtoroke shoga yangu. Huo ndio ushauri niliokuwa nao.
Kweli kabisa ndugu yangu, kwa sababu nimeshakaa chini nimefikiria, sijapata hata jibu.
Ete.
Hata mimi mwenyewe nimeona nifanye hivyo, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa kijijini, kwa kweli ninavyomjua Sugu kaka yangu atamuua Kaluta, ama mimi ama Kaluta.
Baka anaweza kuwakatakata na mapanga kama unavyomjua.
Navyomfahamu.
Kaka kwa mwenyewe tezi kalugwa tena. Mimi namuogopa.
Umeona?
Sugu. Ukingali hapa. Dadako Eva na Kaluta wako stand kule wanakimbilia mjini. Na isitoshe Eva na mimba ya Kaluta.
Oya. Siku hizi nataka kumchezea akili yangu mimi.
Ewa, acha ugomvi bwana, acha ugomvi bwana.
Dada yangu mimi.
Bwana vipi? Kwani ugomvi kitu gani bwana? Mimi nakuletea maneno ya maana bwana.
Dada yangu mimi.
Dadako huyo.
Mimi huyu.
Ndio.
Ah, subiri sasa nikuoneshe mimi. Sasa wangu haiwezekani, sasa wangu. Unajua unavyompenda mimi sasa wangu mimi. Dada yangu mimi wako wapi wewe?
Sikiliza nikwambie, sawa? Ipo huko stand wanakimbilia mjini.
Mimi navyokuwa mtu, dada yangu mimi.
Unaelekea wapi? Acha kuwana bwana, acha kuwana.
Dada yangu aweza kabisa tu.
Vipi mpaka hiyo?
Dada.
Acha kuwana huko bwana, utawana. Sugu. Acha panga hilo bwana, acha hilo bwana, panga hilo Sugu.